Kubwa leo kwenye sokoni ni kwamba sekta ya kilimo sasa imeanza kufanya mabadiliko makubwa na mapinduzi yaliyofanywa yameanza kuonyesha tija katika kuongeza pato la taifa, ambapo tunaambiwa imeshafika shilingi trilioni 29 kama pato tu la kilimo linaloingia kwenye mfuko wa pato la taifa. Katika kipindi cha miaka mitano, pato la taifa linalotokana na kilimo kwa kutumia bei ya mwaka 2015 limeongezeka kwa asilimia 17 kutoka shilingi trilioni 25.2 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 29.5 mwaka 2019. Akizungumza wakati wa kukabidhi pembejeo hizo jijini Dodoma, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema serikali itaendelea kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo zote za kilimo kwa wakati unaotakiwa, zikiwemo mbegu bora, mbolea, viuatilifu pamoja na zana bora za kilimo. Kwa upande wake, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ametoa wito kwa wananchi waliokopeshwa matrekta kuhakikisha wanayatumia vizuri kuzalisha ili waweze kufanya marejesho kwa wakati na kwa kiwango kilichoainishwa kwenye mikataba yao ya mikopo.
Na sisi tunaamini kilimo hiki kikiimarishwa vizuri, ndio tutakuwa na uwezo wa kupata malighafi zote tunazozihitaji kwenye nchi, tutapata chakula chote, lakini pia ajira nyingi zitaongezeka kwa Watanzania. Na zaidi ya hapo, tunaamini fedha nyingi za kigeni zitapatikana kutokana na kilimo. Kwa sasa hivi tunasema kwa mwaka uliopita, mwaka 2018, kilimo kimechangia katika pato la taifa takribani bilioni 25.2.
Ili tuhamasishe wakulima wetu waweze kufaidika zaidi na mikopo hii, na wengi wana uwezo nayo, wanaweza kabisa wakakopa na wakarudisha kwa uaminifu na wakajikuta wanaanza kumiliki vifaa hivi vya kisasa.
Tukiweka pembeni swala la kilimo, tuangalie mifugo. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya unywaji maziwa duniani, Bodi ya Maziwa imeeleza kuwa uzalishaji wa maziwa hapa nchini umeongezeka kwa asilimia 4.4 hadi kufikia lita bilioni 3 kwa mwaka kutoka lita bilioni 2.3 za hapo awali. Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, msajili wa bodi ya maziwa nchini Dr. Sofia Mlote ametoa rai kwa wawekezaji kuwekeza kwenye soko la maziwa ili kukidhi soko linaloongezeka. Siku ya unywaji wa maziwa hapa duniani inaadhimishwa tarehe 1 mwezi Juni, lakini kwa hapa Tanzania maadhimisho hayo yataanzia tarehe 28 mwezi Mei.
Tanzania kwa sasa hivi tuna ng'ombe milioni 1,901 ng'ombe wa maziwa, lakini tunazalisha takribani bilioni 3 za maziwa, na wastani wa kunywa maziwa kwa mtu kwa mwaka ni lita 54. Bado tunapiga mbio kufikia ushauri wa mashirika haya ya chakula na afya duniani ya kwamba mtu anywe lita 200 kwa mtu kwa mwaka.
Lengo kuu ni kuhamasisha maendeleo na mnyororo mzima wa thamani ya maziwa. Sasa hapa nchini Tanzania uhamasishaji wa unywaji wa maziwa ulianza mapema zaidi. Sisi ingawa dunia ilianza 2001, lakini sisi tulianza zaidi, tulianza 1997.
Naam, sasa tuangalie habari njema kwa wale wanaohusika kwenye sekta ya utalii, ambapo wageni ambao ni watalii wameanza kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha baada ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya wageni hao wamesema walikuwa na shauku ya kutembelea hifadhi kwa muda mrefu na sasa wanatumia kipindi hiki kutembelea hifadhi hiyo ya Ngorongoro. Hivyo ni vyema wananchi wakaondoa hofu kwa kutumia fursa hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ametuandalia taarifa kamili kutoka kule Arusha.
Bonde la hifadhi ya Ngorongoro ambalo linatajwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Wageni ambao wamefika katika eneo hilo wanazungumzia hali ilivyo.
Sasa hivi kutembea kwa sababu hakuna kelele nyingi, hakuna foleni kwenye maeneo ya malipo, na bado pia gharama sio kubwa sana kwa watu wa ndani.
Tumeamua kuja na familia, tumetoka kidogo, tumekuja kutalii utalii wa ndani.
Tumekuja kuangalia mazingira ya barabara ikoje, Ili magari zetu ambao tutaanza kuyatoa ziwe na hizi aspects za COVID, ili iwe na social distancing huku ndani.
Uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro unazungumzia hatua zilizopo.
Kwa hiyo tunategemea kuja kufikia baada ya wiki 3-4 tutapata wageni wengi sana, kwa sababu sasa hivi kwa kimsingi ndio mwanzo wa high season kweli.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Kongola kutoka kule Arusha. Ni matumaini yangu kwamba sasa wale wanaohusika na sekta ya utalii wataanza kujipanga kupokea wageni kutoka nje. Mkurugenzi wa manispaa ya Iringa Hamedi Njovu ametakiwa kufanya uchunguzi wa madai ya kunyanyaswa na kutolewa lugha chafu kwa wafanyabiashara na watendaji wa manispaa hiyo wanaokusanya ushuru na huduma za kodi nyinginezo. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kwenye kikao cha baraza maalum la madiwani kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2019. Irene Mwakalinga ndio shuhuda yetu huko Iringa.
Pamoja na kuipongeza manispaa hiyo kuvuka lengo la kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 4, mkuu huyo wa mkoa amesikitishwa na nguvu kubwa na lugha isiyofaa kwa wafanyabiashara na kujisikia wanyonge.
This is not right. Wengine hawapewi elimu. Anafika, funga, lete service levy, ondoka. Nimetuma timu yangu kwa ajili ya kukusanya ushahidi na inaendelea kukusanya ushahidi kutoka kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo mkurugenzi, hili eneo sijalifurahia sana.
Mkurugenzi wa manispaa hiyo Hamid Njovu ameahidi kufanya kazi malalamiko hayo ili asiathiri mapato na kuwakatisha tamaa wananchi.
Sisi watendaji tukafanyie kazi haya yaliyomo, na kama alivyosema mtoa hoja ni kwamba ilianza kwenye kamati ya wataalamu, tumepitia hoja, tumejibu maeneo, kamati ya ukaguzi, kamati ya fedha na uongozi, maagizo ya mkuu wa mkoa, yote yanatoshia.
Katika kikao kilichopita, baraza hilo lilipitisha azimio la kuongeza muda wa kufanya biashara katika soko jipya la Mlandege kwa lengo la kupanua wigo wa mapato yake na kusaidia wananchi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Sana Irene Mwakalinga. Na sasa tuangalie matunda ya kuwasomesha vijana wetu nje ya nchi kama kule nchini China, ambapo mwanafunzi wa Kitanzania anayesomea utabibu wa meno nchini China, Fashia Mahenge, amebuni fomula ya kutengeneza dawa ya meno inayoweza kutumika bila madhara yote kwa binadamu. Akizungumza na TBC Sokoni baada ya kutembelewa na mwandishi wetu Ines Tobias, mwanafunzi huyo amesema baadhi ya watu wenye ubunifu wanakosa misaada ya hali na mali ili kujiendeleza kwenye vipaji na kazi zao za ujasiriamali, na hivyo serikali ingeweza kuwasaidia.
Pana open, hapa pana close. Ukifanya hivi kume open.
Anawaelezea sifa za dawa anayotengeneza. Huyu ni mwanafunzi wa Kitanzania anayesomea utabibu wa meno huko nchini China. Lakini pamoja na kuwa ni mwanafunzi, kwa kushirikiana na wenzie wamefanikiwa kutengeneza dawa ya meno.
Niliweza kufanikiwa kwenda viwanda tofauti nchini. Naweza nikafanya kitu nyumbani na nikaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, pengine nikawa na kiwanda changu, Mungu akisaidia.
Kwa sasa binti huyu yupo hapa nchini kutokana na tatizo la janga la corona, na hapa anaeleza changamoto anazokutana nazo.
Changamoto kubwa ni hiyo kimtaji cha kwanza, na ndio kitu ambacho natamani zaidi kingewezekana kwangu, nikaweza kupata msaada, ningeweza kupata hata kama ni kwa mkopo, hata kama ni kwa namna yoyote ile, nikasaidiwa ili niweze kufanya wazo langu hapa hapa nchini.
Ni upi wito wake kwa vijana wa Kitanzania?
Niweze kuwashawishi na vijana wenzangu kupitia hili swala la dawa yangu ya meno. Natamani washawishi vijana wenzangu kwamba tusilale, tunapopata chance ya kusoma, tunapopata chance ya kwenda maeneo tofauti na hapa nyumbani kwetu, tujitahidi kufikiria zaidi kwamba tunaweza tukailetea nini nchi yetu.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Tunduma wameelezea umuhimu wa serikali kuona jinsi ya kuwasaidia vijana wanaojitokeza kuonyesha ubunifu wao ili kuendeleza dhana ya serikali ya viwanda.
Kwa ni vizuri kama serikali yetu iweze kuliona hili, na kama itawezekana basi wawe na uwezo wa kuwawezesha.
Kutoka mkoani Songwe, Ines Tobiasi, TBC Aridhio.